Hii ni Washington Bureau, jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii tunaanza na juhudi au kuangalia changamoto ya kuongezeka kwa takataka ulimwenguni. Nchi nyingi zinapambana na hii changamoto, lakini kuna baadhi ya watu wameonyesha ujuzi wa kuzibadili taka hizi na kuwa bidhaa ambazo zinaweza kuuzwa madukani. Tuungane na mwenzangu Patrick Nduwimana kwa hiyo taarifa kamili.
Jeff Saswell ni mmoja kati ya wabunifu wa bidhaa zinazotengenezwa kutokana na takataka. Anasema kutumia kubadilisha takataka imekuwa biashara kubwa katika sekta yao. Anaeleza kwamba wanachokifanya ni kuchukua mabaki ya nguo za jean kutoka Marekani na kutengeneza bidhaa nyingine. Maonyesho ya biashara huko Los Angeles yalionyesha jinsi vifaa na takataka zilizotupwa vinavyotumiwa na viwanda vya samani. Tamasha hilo la biashara linalohusisha wabunifu na watengenezaji bidhaa za mapambo liliandaliwa na kampuni ya Boutique Design West.
We bring together more than 300 vendors.
Tunawaleta pamoja wachuuzi 300, tumeweka pamoja wabunifu 3,000 pia na wengine wa kuzungumzia kinachoendelea katika sekta ya mapambo. Hasa tunataka watu kugusa na kupata hisia halisi kwamba wanaweza kubuni vitu vya samani kutokana na vifaa vilivyotupwa kama taka.
Wabunifu wanaweza kutengeneza mapambo katika kitu kilichokwisha tumiwa na kukipa ufahari, amesema mkuu wa idara ya biashara katika kampuni ya Orion HD ya huko Rhode Island ambayo inashirikiana na kampuni ya Crystal Swarovski ya Austria. Laura Ketlen anasema mashirika hayo mawili yalitengeneza mapambo katika jukwaa la Academy Awards la mwaka huu kwa kutumia vito milioni 45 vya Swarovski Crystals.
They're using crystals in architecture to bring luxury, to bring texture.
Wanatumia mapambo katika kutengeneza nakshi zinazoleta mwonekano mzuri wenye kuvutia katika ubunifu, hususan kwenye taa. Hii ni muhimu sana kwa ubunifu wa taa na kufanya kitu maalum kama kile ambacho tulikiona kwenye Oscar.
Mkutano huo unaohusiana na mapambo umewakutanisha wateja kutoka hapa Marekani, Canada na Mexico, lakini pia umewavutia wawakilishi wa kwenye tasnia hiyo kutoka duniani kote. Patrick Nduwimana kutoka Washington.
Shukran sana Patrick Nduwimana. Na mji wa Washington DC unafahamika kwa umaarufu na kuwa na watalii wengi, lakini hasa katika kipindi cha machipuko katika mwezi Aprili ni tamasha maarufu la maua ya Cherry Blossom. Maua haya basi ni utamaduni unaotokana na nchi ya Japan kuipa Marekani miti 3,000 ya mti huo mwaka 1912. Tamasha hilo linakusanya watu wa kada mbalimbali wakijaribu kuuenzi urafiki kati ya Marekani na Japan. Hebu tuungane na mwenzangu BMJ Muriithi atueleze zaidi kuhusu tamasha hilo.
Sherehe za Cherry Blossom hufanyika hapa Washington kila mwaka kukuza uhusiano kati ya Marekani na Japan. Miti ya maua hayo yanayochanuka mara moja kwa mwaka kwa muda wa wiki moja imeoteshwa katika eneo la Tidal Basin katika bustani ya West Potomac. Kutokana na hali hiyo, watalii kutoka pembe zote za Marekani na nchi za nje hutembelea bustani hiyo na kuhudhuria tamasha mbalimbali zinazofanyika mnamo muda wa wiki mbili hapa Washington. Huyu hapa ni Matthew kutoka Fredericksburg katika jimbo la Virginia ambaye anasema anapenda utamaduni wa Kijapani.
I love the Japanese culture, yes.
Naupenda sana utamaduni huu kwa sababu utamaduni wa Kijapan ni wa kipekee, ni mzuri na una historia ndefu ya ubora na ninaupenda sana.
Sherehe za Cherry Blossom huanza kwa tamasha la muziki kutoka Japan na hapa Marekani, na hapo tena kuwepo na gwaride la maonyesho ya uhusiano na ushirikiano wa muda mrefu kati ya nchi hizo mbili. Makundi ya shule, idara za serikali ya Washington pamoja na makampuni binafsi walishiriki katika gwaride la mwaka huu, ambapo kuna kundi pia ambalo lilimuenzi meya wa muda mrefu wa jiji la Washington DC, Barry, aliyefariki mnamo Novemba mwaka wa 2014. Wakazi wa jiji hili walibeba picha yake katika maandamano kwenye tamasha hilo. Katika gwaride hilo pia kuna wale waliobeba picha za rais wa zamani Barack Obama kwa kazi zake, hususan kwa sababu anaendelea kuishi katika jiji hili. Mbali na watu kutembelea maeneo ya maua, wanahudhuria pia tamasha za filamu, muziki, uchoraji na picha pamoja na maonyesho ya biashara katika miji ya Washington na Tokyo. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, na kufikia hapo kutokana na tamasha hilo la Cherry Blossom ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari.
Tuonane tena wiki ijayo.